Na katika vitu ambapo tunaambiwa adui mkubwa wa mahujaji kwa sasa, ukiachilia mbali yaliyotajwa na Qur'ani, shaitani, adui mkubwa simu. Simu ni adui mkubwa sana wa ibada kwa sasa, na hasa ibada za hija na umra. Simu ni adui mkubwa mno. Zunguka jengo la Kaaba kwa kuliweka mkono wako wa kushoto. Pamoja na umaalumu huu, inawezekana kabisa unayemuona anafanya tawafu wakati huo alikwisha maliza kufanya tawafu muda mrefu uliopita. Yeye yuko pale ana jambo lingine analifanya. Sasa ukijaribu kuiga kila analolifanya, inawezekana ukapoteza ibada yako. Kwa mfano, kuna watu utawakuta wanafanya tawafu na wameshika simu wanajirekodi, wanazunguka wanajirekodi, na wewe ukaona inawezekana, mbona wenzangu wanafanya, na wewe ukachukua simu unajirekodi. Kumbe mwenzio tawafu yake mizunguko 7 alishamaliza. Sasa anachokifanya show off, anataka kuwaonyesha wenzie nyumbani aliko, anafanya kama anatufu vile, anajirekodi, anawarushia watu. Na wewe umeacha shughuli yako ya ibada, unafanya kama yeye. Kweli utamaliza mizunguko 7 na hukufanya mzunguko hata mmoja, maana yake hukuwa katika ibada. Naeleweka vizuri hapo eh? Si kila unayemuona anatufu yupo katika tawafu. Kuna mwingine mizunguko yake 7 alishamaliza, kama alivyotuambia Sheikh Taha. Kuna mtu mmoja amezunguka naye anamwambia huu mzunguko wa 12. E bana, yote hiyo ulikuwa unatufu tu. Inawezekana hakuelekezwa, inawezekana 7 yake alikwishamaliza, akatafuta mingine 5 kwa ajili ya kufanya jambo jingine, ya kujirekodi na kuhakikisha hili jambo litakuwemo katika simu yangu, nikirudi watoto na wajukuu zangu niwaonyeshe. Sasa wewe ukimuiga yeye, na wewe ndio uko mzunguko wa kwanza wa ibada. Wa tawafu bimanzilati sala, na tawafu ni nafasi yake kama ilivyo katika sala. Nauliza swali, nani anaweza kusali sala ya dhuhuri huku anajirekodi? Unaweza? Kwa hivyo tusiige kila tunachokiona, tusitake kufanya kama tunavyomwona anayefanya, ingawa wote tunaonekana tunafanya jambo la namna moja. Kwa hiyo pale kwenye tawafu wote tunafanya tawafu, lakini kila mmoja anao muda wake wa kufanya ile tawafu. Tawafu inafanywa kutwa nzima, kila mmoja afanye mizunguko yake 7, hiyo kutwa nzima. Sasa wewe unaweza kumkuta mtu alishamaliza mizunguko yake, sasa yuko pale yeye kutengeneza rekodi yake tu, na wewe ukafikiri anafanya tawafu kama wewe, ukamuiga yeye. Hilo ni jambo nilipenda nilichukulie tahadhari. Na katika vitu ambavyo tunaambiwa adui mkubwa wa mahujaji kwa sasa, ukiachilia mbali yaliyotajwa na Qur'ani, shaitani, adui mkubwa simu. Simu ni adui mkubwa sana wa ibada kwa sasa, na hasa ibada za hija na umra. Simu ni adui mkubwa mno, na sababu za uadui wake kama nilivyosema, utayaona matumizi ya simu mle ndani ni mengi, ni makubwa mno. Sasa usije ukachanganya. Inawezekana kabisa wenzio wako katika kipindi tofauti kabisa na ibada, walishamaliza siku nyingi ibada zao, sasa wanatumia simu zao, muda wa kuwa hawaziwiliwi kuingia na simu, na wewe ndio kwanza unafanya ibada na wewe na simu yako, utakuja kuharibikiwa na itakuwa ni makosa kwa kweli, na ni uzembe utoke Tanzania mpaka Saudi Arabia ukaingie msikiti wa Maka mpaka urudi hapa, ibada yenyewe hukufanya, kisa ulikuwa una simu tu. Kwa hivyo haya mambo tunatakiwa tuiangalie kwa makini ili tuweze kushiriki ibada na kutekeleza ibada kwa namna inavyotakiwa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Hija na umra zikisha kuwa ni ibada, ibada hazifanywi mtu anapotaka, ibada hazifanywi mtu anapoweza, ibada zinafanywa inavyotakiwa. Kwa hivyo ni muhimu sana kujifundisha, kwa sababu ibada inasihi kuwa ibada pale inapofanywa kwa ukamilifu kwa namna inavyotakiwa. Kinyume chake itakuwa umekwenda kufanya mchezo na sio sahihi, kwa sababu ibada hizo kwa ukubwa wake, kama tulivyowahi kusema, hija ni nguzo katika Uislamu, sala ni nguzo katika Uislamu. Sala ni nguzo, kuswali mara tano kila siku maisha yako yote, kwa mazingira yoyote, ukiwa mzima, ukiwa mgonjwa, ukiwa una shida, ukiwa safari, kukiwa kuna vita, lazima usali. Hija mara moja tu katika umri wako. Ukifanya hiyo ikipita vizuri, umemaliza shughuli. Hebu linganisha vitu hivi viwili. Ibada inayofanywa kila siku kwa mazingira yoyote lazima ufanye, inalinganishwa na ibada inayofanywa mara moja tu. Kwa hivyo utaona ni jambo kubwa na zito. Kwa hivyo si vizuri ukienda kule ukafanya ibada yenyewe huijui, umeifanya kwa kuchapia, umeifanya huna hakika. Hapana, ibada inahitaji tujielimishe ya kutosha, na ndiyo maana ya semina kama hizi, ili watu wajielimishe vizuri ya kutosha. Kwa hivyo tuchukulie uzito huo. Aha, tusije kuenjoy semina, tusije tukafurahia maelezo na mifano ya msemaji. Tunatakiwa tuzingatie somo, tulielewe, kwa sababu ni maandalizi ya kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inafanywa kwa ujuzi, kwa utaratibu na kwa namna ilivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuwa makini katika vipindi kama hivi, tunaelekea katika ibada, sio ibada tu, ibada inahitaji kufanywa kwa namna ilivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala chini ya maelekezo na mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, sasa naweka mlango wangu wazi kwa ajili ya kupata maswali yenu.